We binti, pole kwa unayoyapitia. Halafu naomba unisaidie na mimi nitakusaidia.
Nikusaidie? Mimi naweza kusaidia nini wewe? Alafu mimi ni kapuku kama unavyoniona. Sasa mimi nawezaje kusaidia wewe?
We binti, naomba ukae na hiki kitambaa, kinawindwa sana, halafu kitakusaidia kwa kitu unachokihitaji. Hii ndo zawadi yangu. Chukua binti. Kwa heri binti, kwa heri binti, kwa heri binti.
Kitambaa, oh, kitambaa cha miujiza. Alikuwa binti mdogo gizani akilia, anakusanya makopo ili kesho apate.
Huyu binti anatoa harufu mbaya. We binti, mbona una moyo mchafu sana hivi? Hujui baada ya mimi kutoa harufu mbaya kuna maisha mengine? Watoto mtaani na maneno ya busara. Ngoja nikuache, labda niendelee na kusumbua.
Alikuwa binti mdogo gizani akilia, anakusanya makopo ili kesho apate kuishi. Walimdharau sana, walimcheka bila huruma. Siku moja akapata kitambaa cha ajabu, kikamgusa rohoni, kikampa nguvu mpya. Waliomkataa jana, leo wanaita tumaini. Binti dhaifu leo amekuwa ngao ya wengi. Kitambaa, oh, kitambaa cha miujiza.
Dada samahani. Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Sijambo dada, naomba nisaidie chakula. Nikiuza makopo yangu nitakupa hela.
Hapo kwanza nicheke kiini kushi ni babu. Yaani uliona wapi mimi niusaidie chakula kama wewe? Yaani hiyo hoteli imefungua kwa ajili ya kuwasaidia machokora kama wewe, umeona wapi? Halafu mimi nikukopeshe wewe na kuaminije kwanza? Eh? Na kuaminije? Wewe binti wewe usiniharibie Mungu. Tena kwamba usiniharibie siku asubuhi asubuhi yote hii. Yaani ukopeshe wewe nakujua. Nakuuliza nakujua.
Hapana.
Sasa sikia nikwambie wewe binti, hapa hakuna bango kwamba nasaidia machokora kama wewe. Yaani hapa ni hela tu, yaani sasa hapa. Yaani kama huna hela potea hapa. Toa makongoro yako kabla sijakufanya kitu kibaya. Toka hapa.
Basi samahani dada kama nitakuwa nimekukwaza.
Toka bana, samahani. Hem, toka. Muone kwanza na nasikia samahani, sijui nipe chakula. Nyoo, yaani mimi nipe chakula changu. Na kihangaikia. Wewe vipi?
Dada unakosea dada.
Nakosea nini yani?
Kale kabinti kamekosa nini hadi umekanyima chakula?
Hivyo una akili timamu kwanza leo na hilo bicho lako. Una akili timamu nakuuliza. Yaani mimi nimpe binti yule chakula? Unamjua wewe?
Yaani kweli yaani kila siku tunakuwa na roho mbaya tu.
Fungua biashara yako hapo kwanza ukopesha macho yako kama wote. Tuone kama utafika mbali, mshenzi wewe na macho yake mekundu. Muone miswali yake hiyo. Ndala kama boti. Usinipande kichwani tena hayo macho yako hayo. Wewe mwenyewe unategemea mchana upate chakula kupitia mimi. Tena hiyo hoteli so ya kwako. Ni yangu mimi umenikuta nayo. Wewe ni kama kakaangu tu.
Sasa kama dada kale hivi kasichana kale bado ni kadogo. Kwani ungekasaidia?
Hem, toka hapa kadogo.
Nyo, ndugu yako yule.
Roho mbaya tu kila muda yani.
Mshenzi wewe.
Ah.
Nilikuwa sina ndugu, nilikuwa sina msaada, nilitembea gizani nikiomba Mungu tu. Lakini leo nimesimama, moyo wangu ni jasiri. Wanaolia leo
Wewe binti samani.
Bila samahani.
Kwa majina naitwa Jay, mwenzangu sijui naitwa nani.
Mi naitwa Latifa.
Okay, nashukuru kwa kufahamu. Siku nyingine nimesikia dadangu akiwa anakutolea maneno ambayo hayafai kabisa, afu isitoshe hayalingani na umri wako. So sijajua shida nini. Basi nilikuwa naomba nimwombee msamaha dadangu, msamehe.
Hata usijali, matusi ndo chakula changu cha kila siku.
Hamna, matusi hajawahi kuzoeleka. Na isitoshe sasa hizi unakoelekea ni wapi?
Mi naelekea huko mitaani.
Mitaani. Kwa hiyo una sehemu yoyote ya kupumzika labda?
Sina.
Basi nilikuwa naomba basi nikusaidie hapa kiasi chochote cha pesa ambacho kitaweza kukusaidia.
Sawa. Asante kakaangu.
Basi nashukuru, nakutakia safari njema huko uendako.
Na kwako pia.
Sina ndugu, nilikuwa sina msaada, nilitembea gizani nikiomba Mungu tu. Lakini leo
Kesho mje na jerojero kwa ajili ya mimi kunywa chai.
Tukuletea yote matemea nafsi tunakula nini?
Aku mimi sijinayo. Tutaona nini utakachonifanya.
Sasa acheni kuja nazo muone nitakachowafanya.
Tunaacha.
Josephina, nakuomba mara moja. Tafadhali nakuomba mara moja. Josephina, najua unajua ni zaidi ya mara moja nimekwambia kuwa nakupenda sana, lakini licha ya hivyo haujaonyesha dalili yoyote juu ya kupokea moyo wangu kwako. Josephina, naomba nikubalie, naahidi kukupenda na kukujali.
Hivi wewe unaongelea upendo gani? Unajua maana ya upendo wewe? Upendo gani unaoongelea? Mapenzi pesa. Bila pesa hayaendi. Sasa unavyoniambia nakupenda, unanipenda nini? Kitu gani unachonipenda? Kwanza mtu mwenyewe hauna hata hela. Mtu mwenyewe kapuku. Alafu unaniambia nakupenda, unanipenda nini? Kaka, nimeshakwambia achana na mimi. Sikupendi.
Lakini Josephina,
Achana na mimi bana.
Josephina.
Walimdharau sana, walimcheka bila huruma,
Lakini ndani yake kulikuwa na nuru njema.
Siku moja
Oh. Tupo.
Asante. Shikamoo kaka.
Mara jambo.
Jambo.
Unapime?
Eh.
Sawa.
Mbona hela ndogo?
Unaangalia na mzigo wako, sawa? Mzigo wako leo umeleta mdogo. Rudi ukatafute mwingine mkubwa na hela nyingi nikuongezee, sawa?
Sawa kakaangu.
Nenda. Nenda. Unaangalia nini? Nenda utafute mzigo, ukipata mkubwa nakuja kuongezea hela, sawa?
Kitambaa, kitambaa cha miujiza kilichompa yatima nguvu ya
Oh, mpenzi.
Karibu.
Oh, wow.
Karibu mpenzi.
Asante sana mpenzi. Yaani siku ya leo nimekumisi sana.
Nimekumisi pia.
Unajua nini mpenzi? Nina shida kidogo.
Shida gani?
Nina shida ya pesa kama 30,000 hivi.
30,000. Basi sawa, nitakupatia.
Kweli?
Eh, lakini leo usiku nakuja kula nyumbani kwako.
Kuhusu kuja tu kulala kwangu, wala usijali, unakaribishwa.
Je, naomba hiyo pesa ya mauzo.
Yote.
Eh, naomba yote. Basi bibi hapa.
Asante sana mpenzi.
Basi sawa, usijali. Siku nyingine yani hata kodi ikiisha wewe jia pesa, sawa?
Basi sawa. Love you.
I love you too. Asante.
Love you.
I love you too. Wewe vipi? Mbona unatazama sana?
Hivi dada, kitu unachokifanya unaona kiko sawa?
Kitu gani?
Hiyo hela hiyo umehangaikia muda gani? Kuanzia asubuhi tunachomeka na jua hadi saa hizi hii mchana. Umekuja kumpatia yule mwanaume hiyo hela. Haya, yeye hiyo hela alikuwa anashinda kwenda kutafuta. Juzi hapa amekuja binti mdogo mdogo tu na umeshinda kumsaidia hiyo hela. Nashangaa saa hizi umempatia huyo. Chakula tu amekuomba, lakini bado na chenyewe umemnyima. Amekwambia hela atakurudishia, lakini bado kusikia chochote. Sasa dada, wewe nataka labda nikwambieje?
Wewe Jay, koma wewe. Usione nimenyamaza hapa na kusikiza huo upuuzi ukadhani umenifurahisha. Koma. Yule ni mwanaume wangu mimi aondoka hapa. Nampenda sana. Yaani yeye hata kama akitaka hiyo hoteli nimgeie, nampa bure kabisa bila malipo. Yule ndiye mwanaume wangu mimi ninayempenda. Alafu kitu kingine, wewe ni kaka yangu tu, usiniingie kwenye mahusiano yangu. Yule hata kama angetaka nimpe chakula kidogo humu ndani, ningempa tu bure. Sawa eh?
Hata kama akiwa ni mwanaume wako. Alafu isitoshe, wewe usikia wapi mwanamke akawa anaonga hela?
Koma ndo uanze kuona kwangu sasa na umuonge mwalimu wangu. Tena usinipande kichwani maidia, sawa eh? Na kuona toka ile siku toka alipokuja hapo unaanza kunipanda kichwani wewe mtoto. Jay! Jay! Usinisumbue mshenzi wewe.
Jamani, ukiwa na dada kama hivi.
Alikuwa binti mdogo gizani akilia, anakusanya makopo ili kesho apate kuishi. Walimdharau sana, walimcheka bila huruma,
Lakini ndani yake kulikuwa na nuru njema.
Siku moja kapata kitambaa cha ajabu,
Kikamgusa rohoni, kikampa elimu mpya.
Waliomkataa jana leo wanaita tumaini.
Binti dhaifu leo amekuwa ngao ya wengi. Kitambaa, kitambaa cha miujiza
Kilichompa Yatima nguvu ya kusimama.
Kitambaa kibaraka cha rehema.
Wewe kaka, cheki yule binti anakula chakula kizuri namna hiyo.
Alafu kweli vyakula vya namna hii vinafaa kula sisi. Hebu vichukue.
Acha chakula changu.
Wewe hebu achia.
Achilia. Achilia chakula changu.
Hebu leta hii.
Achilia.
Josephina, kama ulivyosema hapo awali ya kwamba mapenzi bila pesa ni vitu viwili tofauti. Hivyo basi, nimeamua kusimama kama mwanaume, ninafanya kwa vitendo. Nimekuja na pesa.
Hapo ndo umesimama kama mwanaume, sio wewe ulivyokuwa unakuja unaniambia nakupenda, afu pesa hauna. Nimekubali ombi lako.
Kweli Josephina?
Kweli nakupenda.
Nimefurahi sana Josephina, nakupenda sana.
Okay, sawa. Ngoja nikuache, kuna sehemu nilikuwa naenda huko mbele, kwa hiyo nikifika tu nitakupigia.
Basi sawa.
Bye.
Okay, bye.
Nakupenda.
Penda pia. Usiache kunipigia.
Yes!
Kinaangaza dunia yenye giza.
Kizibo. Mambo.
Safi, vipi?
Safi.
Wewe tena umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Nashindwa kujizuia, nakupenda.
Nimezungumza na wewe mara ngapi? Nakwambia mimi sikupendi, sitaji kuwa na wewe, sitaraji kuja kuwa na mahusiano na wewe. Utawezaje kuishi na mwanamke ambaye sina hisia naye? Hebu nielewe basi, unaninyima amani wakati hapa ni nyumbani kwangu. Jaribu kuelewa japo japo kidogo tu.
Lakini Kizibo, nimekuletea ile hela ya kodi 30,000 na nyingine inayobaki nitakupatia siku nyingine.
Una maanisha umeniletea hela mimi, si ndio? Shilingi ngapi umesema vile?
30,000.
30,000. Okay, sawa. Na kingine nimekukubalia ombi lako.
Lakini moyoni kuna siri inayouma.
Yupo anayenipenda nami nampenda mwingine. Limeshika tumaini.
Nenda kasubiri hapo mlangoni kwangu. Hapo uje nipatie hiyo hela, si ndio? Malize kurekebishia mbuzi zangu hapa, si unajua nyasi zimezidi. Sawa.
Sawa.
Okay.
Bye.
Bye. Ah. Nikupende wewe. Hapa natumia pesa zako tu, hapo napita hivi. Siwezi kuishi na mwanamke kama wewe. Wewe jibebishe tu. Kupiga na wewe. Uko utachanganyikiwa.
Angaza dunia yenye giza.
We binti, pole kwa unayoyapitia. Alafu naomba unisaidie na mimi nitakusaidia.
Nikusaidie? Mimi naweza kusaidia nini wewe? Alafu mimi ni kapuku kama unavyoniona. Sasa mimi nawezaje kukusaidia wewe?
We binti, naomba ukae na hiki kitambaa, kinawindwa sana, alafu kitakusaidia kwa kitu unachokihitaji. Hii ndo zawadi yangu. Chukua binti. Kwa heri binti, kwa heri binti, kwa heri binti.
Mkombozi wao.
Lakini moyoni kuna siri inayouma.
Yupo anayenipenda nami nampenda mwingine.
Yule dada aliyeniambia hichi kitambaa kinaweza kunipa chochote kile ninachokitaka. Hivi aliniambia kweli au alikuwa ananidanganya? Ngoja tuone. Kitambaa, naomba uniletee soda. Ha? Kumbe ni ukweli kabisa. Ngoja ninywe. Kumbe ni soda kweli, hajanidanganya. Ngoja niendelee kunywa. Kitambaa, wewe ni mzuri sana, nimefurahi sana kukupata. Kwa nini ule mdada akuchukua yeye mpaka hadi anipe mimi? Hapo kutakuwa na jambo, tajua tu. Nije nimtafute huyu mdada aliyenipa hichi kitambaa, nimshukuru, kwa sababu kipindi ananipa nilikuwa hata sioni maana yake. Sasa hivi ndo najua maana hichi kitambaa, kwa nini amenipa, na penyewe nitajua. Sijui niende wapi nikapumzike, kwa sababu nimechoka. Ah, jana penyewe sijalala kwa amani, yaani tumbo lilikuwa linauma. Sasa hivi afadhali. Ngoja niende nikapumzike.
Alikuwa binti mdogo gizani akilia, anakusanya makopo ili kesho apate kuishi. Walimdharau sana, walimcheka bila huruma,
lakini ndani yake kulikuwa na nuru njema.
Siku moja kapata kitambaa cha ajabu,
Kikamgusa roho.